Center, viwanja vya kongamano kubwa la dua ambayo inafanyika hapa shule ya msingi Mkokozi, ikiwa leo takriban siku ya 4 toka kuanza kwa jambo hili. Mengi yameanza kujitokeza hapa, na hii ni mara tu baada ya Dr. mume wa wachawi Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri kuwaambia wachawi wasalimishe vitu vyao, misukule iletwe hapa. Hali imekuwa na majibu ya kinifu kwa siku ya jana kuamkia siku ya leo. Mimi ni ripota wako Alhabib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Niko na mwenzangu hapa Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Heri Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akiwa na siku ya 4 hapa. Siku ya kwanza akasema kwamba misukule iletwe hapa, lakini wachawi wasalimishe zana zao za kazi. Umejionea hili likoje?
Kwanza kabisa Alhabibi, asante kabisa kwa makaribisho haya, na imekuwa ni kawaida kwa sababu sisi ambao tunaotembea na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali ambao tunatembea nayo, tunashuhudia haya mara kwa mara. Lakini nimeshangaa kuona siku ya leo tunaingia hapa, mzigo umekuwa ni mkubwa kuliko sehemu nyingine ambazo tumetembea. Kama miezi 7 iliyopita tulikuwa pale maeneo ya Chaboko. Chaboko kuna mzigo pia tumeuona, na tulipigiwa simu na wenyeji wenyewe wakatuambia kuwa jamani, kuna jambo huku lipo, tukaenda tukashuhudia. Lakini huku panaonekana ni kijisehemu kidogo, lakini mambo yao ni mazito. Kwa nini mazito? Kwa sababu ya aina ya mzigo ambao tuliokutana nao, na ni kitu kimoja kikubwa sana. Hii inaonyesha ni kukombolewa kwa maeneo haya, kwa sababu daktari amekuwa ni moja ya mkombozi wa watu ambao wanaoteseka kwa mambo ya kichawi na kishirikina. Na hapa amekuja siku ya kwanza tu akatamba. Siku ya kwanza tu Sheikh Mkumba alitoa kodi kwamba kwa wale wachawi ambao wanaojiona wao ni wachawi kweli kweli, Sheikh anapitia njia hii, njia hii na njia hii, ili mradi tu kama kweli mnajiweza muende mkamzuie yule, kwa sababu akishaingia tu njia maeneo husika, akishaingia tu eneo husika, basi wachawi wanakuwa hawana tena kazi, hawana tena shughuli.
Wakafunge njia
Na ndicho ambacho wanachokifanya sehemu mbalimbali. Amekifanya pale Tabora tulikuwepo sote, Kigoma pia tulikuwepo sote, uwanja wa Lake Tanganyika tulikuwepo sote, lakini pia maeneo yote ambayo huwa tunatembea huwa anaacha mabala hayo.
uwanja wa Lake Tanganyika.
Ni mmoja ya watu ambao ana uadui mkubwa sana na wachawi na washirikina. Ni mtoto mdogo ambaye ana maadui zake namba moja ni wachawi na washirikina, na ndio maana anajiita mume wa wachawi. Si kwa maana ana mahaba nao, hapana, kwa maana ya anataka wakomboe watu ambao huwa wanateswa na masuala kama hayo, na ndicho ambacho alichokuja kukifanya hapa katika ardhi hii ya Mkokozi, maeneo haya tangu siku ya kwanza, leo siku ya nne, lakini mabalaa tunayaona kama haya. Watu wamerejesha vyombo vyao vya vitendea kazi, kwa jina lingine tunaita wamerejesha vitendea kazi vyao, na nadhani kadri siku zinavyokwenda watarejesha zaidi kama alivyosema Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Tunaishi na msemo unaosema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huyu ni mwenzangu Heri Mpingashari akiwa anazungumza hivyo, lakini yote ni kutokea hapa Firdaus Dua Center katika viwanja vya kongamano hapa shule ya msingi Mkokozi, ambapo tuko hapa takriban siku ya 4. Tutaishi hapa siku 8 ambazo tutakuwa tuko hapa. Endelea kufuatilia Top Zero TV, Makiri Online TV, Firdaus TV, Bato TV, bila kusahau Nyundo TV, kwa pamoja tukiwa tunashirikiana, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Tupate kuwasikiliza mashuhuda na wakazi wa eneo hili la Mkokozi ambapo tulipo. Kusanya hapa tuko nao. Huyu ni mmoja wa mashahidi, lakini pia ni mmoja wa wakazi wa eneo hili. Jina lako dadangu?
Naitwa Aisha.
Bi Aisha, uko hapa takriban siku ya 4 leo kwenye kongamano hili. Mzigo ambao amezungumza Sheikh Sharif kwamba jamani, mizigo ya wachawi iletwe hapa. Umeshuhudia ule mzigo?
Ndio nimeuona.
Kwa macho yako, kwa masikio yako, wakati mzigo labda umeletwa wakazi wa eneo hili, umepata taarifa mzigo huu umeletwa saa ngapi?
Tumepata taarifa kuanzia asubuhi. Mzigo kwamba umeletwa, watu waliopita hapa asubuhi wameukuta. Ndio.
Hawajui umeletwa saa ngapi?
Ndio hatujui.
Kuna ishara yoyote labda ilitokea wakati hii mizigo inaletwa wakati huo?
Hapana, sijui maana mimi naishi mbali huko Mwemanani. Ndio.
Na ulipofika hapa bila shaka umekuja kuuangalia. Kupitia dua hizi ambazo zinaongozwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, wewe nini kimekutokea takriban siku ya 4 leo?
Yaani jana nilivyochukua mafuta, nimeenda nyumbani, nimefika nimeoga. Kwanza kabla ya kwenda nyumbani, nilipaka mafuta hapa mikononi kwa sababu nilikuwa na shida ya ganzi mikono. Baadaye nilivyopaka mafuta, nikasikia mikono ikaanza kuwaka moto. Afu nikapigwa shoti ya mkono mmoja kama kuna msumari unaochoma hapa kwenye bega la kushoto. Nimetoka hapa nimeenda nyumbani, nilipofika nyumbani nikaoga, nilipomaliza kuoga nikaingia kulala saa 2:50, saa 3:50. Saa 3:50 hadi saa 6 sijapata usingizi hata kidogo, kwa sababu nimechukua mafuta nikapaka usoni, nikapaka kichwani, nikapaka mwili mzima, kwa sababu nina shida ambayo nilikuwa silali. Nikilala asubuhi siwezi kuamka, siwezi kuosha vyombo, siwezi kufanya kazi yoyote. Kama nimetwishwa container la mawe, labda sijui kokoto, sijui matofali ya bloko. Ikawa ni shida, nimehangaika. Wananiambia niende Kigoma nyumbani labda nikatibiwe, nikasema hamna, siendi.
Tafanyaje? Kuna shehe anakuja, taenda kwenye dua, maana mimi nilikuwa Mkristo. Nimesilimu mwezi wa 9 tarehe 12 nikawa nimefunga na ndoa na mume wangu ambaye ndio Muislamu. Kwa hiyo nimelala ule usiku. Saa 6 sijapata usingizi. Ilipofika saa 7 nikapata usingizi. Nimelala. Kaja mwanaume mmoja yupo uchi, anataka kuniingilia kimwili. Alivyosogea kitandani, mume wangu alikuwa hayupo, kalala kwa bi mkubwa. Anataka kunisogelea kunivua nguo, kapigwa shoti kadondokea ukutani. Aliyekuwa nyuma yake akasema wewe huwezi. Amevaa t-shirt la Simba rangi ya blue, kavaa na suruali nyeusi. Akasema ngoja nisogee mimi. Kasogea kitandani, anataka kunifunua, na yeye kapigwa shoti kadondokea kwenye mkoba. Nina mkoba ambao uko ukutani, kadondokea kwenye mkoba. Au akaondoka. Alivyoondoka nikaangalia juu kwenye paa la nyumba, yani juu kwenye kenchi, kuna watu watatu. Wawili wanapigwa mikanda, wanapigwa. Sasa kutaka msaada, kuna dadangu anaitwa Mama Asa yupo Mwanza. Nikamuita dada, nikasema dada, njoo nisaidie, kuna watu wanataka kunibaka. Nikilala kweli juu naangalia watu wanapigwa, ila sura zao sijui. Katika hao wanaume waliokuja wanataka kuniingilia, wananiingilia kimwili, nilimfahamu mmoja tu. Nilivyomfahamu mmoja, huyo mwingine aliyekuwa uchi anataka kabisa ili kaja kabisa moja kwa moja kabisa, na alivyorudi nyuma kajiandaa, alirudi nyuma na mgongo.
Kajiandaa yeye.
Umeona? Kaenda kujipigiza ukutani kabisa, namuona hivi kwenye usingizi. Kwa hiyo kuanzia saa 3 sikulala, nimekuja kupata usingizi saa 7 usiku ili niweze kuona kile kinachoendelea kupitia mafuta ya shehe. Mzazi aliyemzaa Shehe Sharifu, aliyemzaa Shehe Sharifu, mbingu ni yake. Yaani huyo mzazi aliyemzaa si hata itokea dunia ya wapi. Ndio.
Labda Aisha, tukupe nafasi hii kupitia hapa Makiri TV, Firdaus TV pamoja na Top Zero. Kutoka moyoni, ungependa umwambie neno gani Sheikh Sharifu wewe mwenyewe sasa?
Yaani Shehe Sharifu kwanza namuombea kwa Mwenyezi Mungu aishi miaka 100. Pili, aendelee kutusaidia na awasaidie wengine, na ataendelea kusaidia hata watoto wetu. Aishi miaka 100 hapa duniani akitenda mema na akiendelea kusaidia watu wanyonge kama sisi. Ndio.
Nikushukuru sana.
Amina.
Huu wa kongamano ambapo inafanyika hapa, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu likiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mume na kiboko ya wachawi. Leo ni siku ya 4 kama vile ambavyo nimekutanabaishia toka awali. Tuko na mama hapa. Uzuri mama huyu alipopata taarifa toka siku ya kwanza yuko hapa. Mengi anayo mwenyewe ya kuzungumza, lakini walau tuweze kumsikiliza yeye mwenyewe kile ambacho anakiongea. Bi mkubwa, habari za majukumu?
Nzuri.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Happiness.
Bi Happy, toka siku ya kwanza umesema uko hapa. Kipi kimekuvutia mpaka umekuja kwenye kongamano kwanza?
Nimefurahi sana nilivyosikia amekuja huyo shehe, nikasema mpaka nimuone. Lakini kwa kweli kwa siku ya kwanza nilivyoingia hapa nilimsikiliza na nikaanza kusikia mwili unanichemka. Baadaye nikaendelea kusikilizia, nikaona naendelea kupata tu nafuu. Nilipata nafuu kwa siku ile ya kwanza. Siku ya pili nilivyokuja niliona uponyaji. Siku ya tatu ndio naona niko tayari, nimemwamini Bwana Yesu yupo. Kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea, lakini naongea. Nilikuwa mwili wangu ulikuwa umepata paralysis upande mmoja, lakini kote kuanzia kichwani mpaka kwenye magoti nasikia nimepona, nimebakia tu sehemu moja.
Kazi labda ulikuwa unaweza kufanya kazi yoyote kabla ya kuja kwenye kongamano?
Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Nimelisha wafanyakazi waliotengeneza soko la feri sokoni. Nimetoka baada ya soko kuhamia watu, nikatoka pale feri, nikaenda Buguruni, nikafungua sehemu ya, nikapata sehemu kufungua nikalisha kina mamalishe.
Chakula.
Nimefanya biashara nyingi sana. Nikatoka feri nikaenda Coca-Cola kiwandani kulisha wafanyakazi wa Coca-Cola. Nimalisha wafanyakazi na nikajenga huko kwa Coca-Cola.
Sasa hivi hali yako ikoje?
Sasa hivi najisikia na amani na furaha sana.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, nadhani jana kuna mambo alikuambia, lakini hali ulioamka nao leo umekuwa na nguvu, umetaka toka saa 1 asubuhi uwepo hapa. Ungependa umwambie nini sasa?
Nina hamu sana ya kuongea naye. Mungu amjalie, Mungu ampe baraka, Mungu amzidishie, atatufungulie riziki kama alivyofunguliwa ya kwangu.
Nikushukuru.
Amin.
Huyu ni Bi Happiness ambaye ametoka kumaliza hivyo, lakini nikwambie tu kwamba wakati Kongamano hapa Mkokozi shule ya msingi, ambapo mengi toka awali umeanza kuyaona, wale ambao wameanza kusalimisha vitu vyao, lakini kile ambacho kinazungumza ushuhuda wa wao wenyewe kwa kile ambacho kinawatokea. Niko na mmoja hapa wa mama ambaye jana amefanikiwa kuchukua mafuta ya panguso, lakini kilichomtokea subhanallah. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tufahamu jina lako na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Sharifa Ismaili Mkakile, ni mkazi wa hapa Mkokozi.
Jana ukachukua mafuta ya panguso kutoka kwa Sheikh Sharif.
Naam, nilichukua mafuta.
Nini kimekutokea nyumbani?
Baada ya kufika nyumbani nikafanya vile tulivyoelekezwa, kutia kwenye maji ya moto na kunywa. Tumbo lilikuwa linaunguruma likilia lenyewe kwa lenyewe. Na asubuhi nilipokwenda msalani, baada ya kupata choo, nimepata vitu kama mfupa au miti, vipande vidogo vidogo. Nikaona ni vyema nivichukue picha na kuja kuvionyesha.
Tumbo vipi, lakini labda kama kuuma au mwili labda kuwa na utofauti fulani hivi?
Ndiyo, utofauti upo, maana mwanzo nilikuwa nikichekiwa naambiwa na uvimbe upande wa kulia, na hata nikilala nalala nahisi kama ndani nimelalia kitu. Lakini kwa leo naona ile hali hamna, imekwisha. Nashukuru alhamdulillah.
Kufuatia hiki kilichotokea kutoka moyoni, ungependa umwambie nini Sheikh Sharif? Mwambie naye anakusikia sasa.
Mimi namuomba tu atusaidie sisi wengine wanyonge, atuombee dua tuwe salama na tuweze kuishi kama wenzetu wanavyoishi kwa furaha.
Nikushukuru.
Asante.
Mungu ndio wakati sahihi tukipa nguvu na Fatoja Sadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Tunaishi kwa msemo unaosema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni ripota wako Jimadari Al-Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia Makini TV, Top Zero TV, Firdaus TV, Bato TV pamoja na Nyundo TV. Kwa pamoja tunashirikiana kongamano la huruma Mwenyezi Mungu siku ya 4 leo, viwanja vya shule ya msingi Mkokozi.